Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema.
Niambie.
Pendeza.
Asante.
Unarudi enzi zako zile za miaka 80 90 hivi.
Hakuna. Nimependeza kiasi, lakini enzi zile siwezi kurudi.
Zile kwa moto.
Kweli kabisa.
Kwanza hongera bwana, tumefika Sabasaba mpya pia nayo ukiwemo inshallah, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumefika wote pamoja.
Inshallah, inshallah.
Bwana, watu wanapenda kazi zako kwenye uigizaji, wanasema hakuna kama wewe.
Sawa, kama hivyo na mimi nashukuru. Kama hakuna kama mimi, nashukuru, lakini wapo wengi bwana.
Kwenye Kombolela unayoyafanya watu wanasema yeah.
Asante, nashukuru.
Kwa Mama Kimbo pia ulivyoyafanya sawa.
Nashukuru, nashukuru sana.
Hebu tuambie, kuna watu hawajui ulianza uigizaji mwaka gani?
Jamani, mimi nimeanza zamani.
Ule mwaka ambao ulianza rasmi unakumbuka?
Na ukumbuka sana 79 na 9.
70? Bwana parefu hapo, karibia miaka 40 na
Tulikuwa tunacheza cheza kuna majukwaa wapi, kwenye mashule wapi, ndio mpaka ikafikia hii leo.
79 hiyo. Mamangu hajazaliwa hapo.
Ay, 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 ay. Enzi hizo kwenye mashule humo ndo matamasha kibao tunaigiza.
Umekula chumvi nyingi wanasema.
Kweli nimekula chumvi nyingi, namshukuru Mungu.
Na ubora wako ni ule ule.
Kweli niko vile vile.
Wanasema ng'ombe azeki maini bwana.
Sijabadilika jamani, niko vile vile.
Hata kama vijana ambao wanakuona hivi sasa ukiwa unaigiza, inaonekana enzi hizo za miaka 70, 79 ndio walikuwa moto kweli kweli. Enzi hizo TV bado ziko chache TV.
Inawezekana ikawa hivyo kwa sababu ukishakuwa mtu mzima mtu mzima, na ukiwa kijana kijana.
Una wajukuu wangapi hivi sasa?
Wajukuu kwa kweli hesabu nao sina, wengi. Huyu mmoja ana watano, huyu mwingine ana wanne, mwingine ana watatu, mwingine ana wawili. Hebu niambie jumla wangapi hapo?
Kama 14 hivi.
Wajukuu nao wengi, na nina watoto wa kiume tupu, sina wa kike. Na hao wote wamezaa.
Watu wako kiume kwa ngapi? Wanne, watatu?
Wanne.
Bwana hongera bwana.
Asante sana.
Sasa mama, na imani umekula mengi sana, unajua mengi sana. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika mitandao. Hivi unazungumzia nini kwamba mapenzi yanaingiliwa ama yaingiliwi mapenzi?
Kwa kweli mapenzi ni kitu kingine kabisa tofauti. Mapenzi, hata binti yako au mtoto wako wa kiume akimpenda mtu, wewe ukisema umtaki, sijui kama anaweza kumwacha. Hawezi kumwacha. Kwa hiyo mapenzi ni kitu kingine tofauti, hakiingiliwi.
Mapenzi hayaingiliwi.
Kabisa babangu. Mama mtu utatoa mpaka lazi, lakini mwanao huyo mwanamke amwachi, kamng'ang'ania. Kwa hiyo mapenzi hayaingiliwi.
Na kama je, mama amempenda mwanaume lakini mtoto hamtaki yule mwanaume, inakuwaje hapo?
Hiyo inakuwa ngumu, inategemea mama mtu na wale watoto wakoje. Ila kwa upande mwingine mama akipenda kapenda, mtoto anakuwa hana nafasi. Na kwa upande mwingine mama akipenda, mtoto akiongea basi mama anashindwa. Na kwa nini kwanza mama upende mtu, sijui nisemeje, labda mdogo, lakini kama umempenda mtu mzima mwenzio, kwa nini mtoto akuzuie? Labda ukimpenda mdogo kweli mtoto unamwaibisha. Na kwa nini umpende mdogo wakati na wewe una watoto kama wao? Kwa hiyo ndo hivyo ndugu yangu.
Sawa. Penzi la mtoto wako Kajala na Harmonize yalisema mengi sana, hawatarudiana. Leo wamerudiana, kuna watu wameumbuka. Hawa ambao wameumbuka waliwapa kwa Mungu kwamba hawezi kurudiana. Kwa wewe kama mama una waidefine vipi?
Unajua watu wanaopendana ni wawili na hujui mapenzi yao yakoje. Sasa wewe mwingine ukisema oh warudiane wa nini, huwezi jua. Sasa kama hivi huyu aliyosema hivyo kaumbuka, si hao wamerudiana bwana? Ndio maana nimekwambia mapenzi ni mapenzi. Yaani hamna kitu kibaya kama mapenzi. Mapenzi yanagombanisha mpaka familia mnatengana kwa ajili ya mapenzi. Kwa hiyo mapenzi tuyaache yaitwe mapenzi tu.
Ushagombanishwa kisa mapenzi?
Kugombanishwa kisa mapenzi?
Hapana. Mimi kwanza hata mtoto wangu amchukue mwanamke yoyote anayemtaka, hata akiwa makamo yangu mzee. Ili mradi kamtaka, naambia shauri yako utajionea mwenyewe, mimi simo. Simzuii. Kama ni mabaya atakwenda kuyaona mwenyewe.
Sawa. Licha ya mengi ambayo yalotokea ya Harmonize na Kajala, lakini Kajala alimsamehe Harmonize. Unashauri nini wanawake ambao hawapendi kuwasamehe wanaume wao ambao wamekubali kujirekebisha?
Bwana, unajua samahani inatofautiana sana. Kila mtu alivyo tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo wengine wanasamehe na wengine hawasamehe. Ila mimi naona ni bora kumsamehe mtu. Msamehe tu. Kama atarudia basi itakuwa tatizo la kwake, sio wewe tena. Ni bora alivyomsamehe. Mimi nimefurahi.
Kuna Kajala kamsamehe Harmonize
Nimefurahi, si hao wenyewe wanapendana bwana. Sijui baadaye hajambadilikie, lakini mimi napenda.
mpaka pete wamevishana.
Nimewaona kwenye mitandao.
Lakini wanasema za chini chini kwamba mtoto hajakubali kwa hali ambayo ilitokea nyuma, sijui nini na nini na nini. Unamshauri nini mtoto?
Mtoto kakataa kwa sababu kulikuwa na kitu kibaya kilifanyika kutoka kwa huyo Harmonize na kwenda kwa mtoto. Ndio maana mtoto hataki. Lakini kama amejirudi na amesema nimekosa nisamehe, asamehewe tu, na yeye mtoto amwachie mamake mapenzi yake.
Mama afurahie.
Amfurahie kwa sababu wameshasameheana, amsamehe tu.
Kwa hili ni funzo kwa watoto wote ambao hawapendi kuwasamehe baba zao.
Kwa kweli lile funzo inabidi wawasamehe. Kwa nini hutaki kumsamehe na mamako ndo kishampenda? Na huyo mwenyewe huyo baba naye kaomba msamaha, msamehe.
Na unamwambia nini baba ambaye alimtamani mtoto mwanzoni?
Kwa kweli baba hayo matendo aliyoyafanya mimi kwanza sikuyapenda. Nilichukia sana niliposikia hivyo. Lakini naona tamaa tu za wanaume. Unajua wanaume sijui kwa nini mna tamaa za ajabu. Hata mwanao uliomzaa mwenyewe unamtamani.
Kwa kweli.
Kweli wengi tu wanafanya mapenzi na watoto zao. Kwa hiyo kama baba kajirudi kakosa, basi mimi namwambia tu asirudie tena, na huo si mchezo. Maana siku atamtamani binti yake. Atamuona mzuri kapendeza, atakuwa naye. Sasa sio sawa.
So, unatamani kuona wameoana hawa wawili?
Wache waoane, mimi napenda na wakioana mimi nitafurahi.
Utafurahia kweli kweli.
Nitafurahia kweli kweli. Kwa nini sifurahie? Na wao wameshasameheana.
Kwa kumalizia mama yangu hapo, una jambo gani la kuambia watu wote ambao wanakufuatilia, wanapenda unachokifanya?
Kwa kweli mimi kwanza nawashukuru kama wanaona ninachokifanya na ninakifanya kizuri, nasema nashukuru sana. Na wazidi kuniangalia kwenye kazi nyingine, sio hii tu ya Kombolela. Wazidi kuniangalia na nitazidi kuongeza ujuzi, maana mtu akikwambia hapo umefanya vizuri inabidi uongeze tena pawe pazuri zaidi. Mimi nashukuru sana, nasema asante.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.